Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awafuturisha watoto yatima na wenye mahitaji maalum mara baada ya kumaliza ziara yake jijini Tanga. Uganda imeripoti kifo cha pili cha mgonjwa wa Ebola ambaye ni mtoto wa miaka 4. Na katika michezo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awaomba wadau wa soka kuwekeza katika michezo ili Tanzania iweze kukua kimichezo barani Afrika.
Naam, hujambo na habari za wakati mtazamaji, ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo ambapo utakuwa nami Lulu Ali, lakini katika upande wa michezo na burudani utakuwa naye Winga Teleza Witness Ngalawa ambaye hatakupasha zaidi katika upande huo wa michezo na burudani. Lakini kwa wakati huu mimi nikwambie karibu sana, na tukianzia huko Tanga, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa lengo la kuwafuturisha watoto yatima na wenye mahitaji maalum jijini Tanga mara baada ya kumaliza ziara yake mapema mwishoni mwa wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Iftari hiyo imefanyika katika taasisi ya Tamta ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, huku dua maalum ikifanywa kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mungu anaweza akakupa neema, lakini ile neema inatakiwa uichunge, kama alivyosema yule msemaji, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Unapokuwa wewe katika neema fulani Mungu kakupatia, kazi yako ni moja tu, kuilinda na kuichunga chunga ile neema. Sasa mama ni neema kwetu sisi, kilicho juu yetu na wajibu wetu ni kuichunga ile neema na kuihifadhi ile neema ili iweze kudumu na ilete matunda yanayotarajiwa kuletwa na neema hiyo.
Akizungumza kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amemshukuru kwa moyo huo wa kuwajali watu wote.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kama mnavyojua aliahidi angetupa iftari hii.
Tumie fursa hii katika kukaribisha, nimwombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, atujalie mapenzi yenye nuru yanayonawirisha mioyo.
Haijapata kutokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda katika mkoa kukaa wiki nzima, lakini kwetu tumepata bahati hiyo kwa maslahi ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa ukweli tunafarijika sana kuona mambo yanavyokwenda kwenye mkoa wetu, namna ambavyo mnaishirikisha jamii. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Toa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amzidishie kwa kile ambacho alichokitoa ili aweze kufanikiwa katika miaka mingine, atuongoze vizuri.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Na mtazamaji, tukitoka huko Tanga na sasa tuangalie huko Kampala, Uganda. Imeripoti kifo cha pili cha mgonjwa wa Ebola ambaye ni mtoto wa miaka 4. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchi hiyo. Taifa hilo la Afrika Mashariki limetangaza mlipuko wa ugonjwa huo unaoambukiza na kusababisha vifo kutokana na kuvuja damu tangu Januari baada ya kifo cha muuguzi mwanaume katika hospitali kuu ya Mulago jijini Kampala. Ofisi ya WHO nchini Uganda imeandika kwenye mtandao wa X kwamba Wizara ya Afya iliripoti kisa kipya cha Ebola katika hospitali ya Mulago cha mtoto wa miaka 4. Kifo hicho kinafikisha idadi ya kesi zilizothibitishwa nchini Uganda kufikia 10. Mulago ndiyo hospitali pekee ya kitaifa ya rufaa kwa wagonjwa wa Ebola. Wizara hiyo imesema Februari 18 wagonjwa wote wanane wa Ebola walikuwa chini ya uangalizi wameruhusiwa, lakini watu wasiopungua 265 wamesalia chini ya karantini jijini Kampala na miji mingine miwili. Mimi ni Salma Shabani na hii ni Channel 10 Plus.
Na turejee hapa nyumbani Tanzania, huko mkoani Rukwa, kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia inaendelea mkoani Rukwa imerejesha matumaini kwa bibi wa miaka 60 mkazi wa kijiji cha Miangalua wilaya Sumbawanga baada ya kampeni hiyo kutatua mgogoro wa madai dhidi ya mwanakijiji mmoja aliyekuwa Amemdhulumu mtaji wake wa maparachichi kwa zaidi ya miaka 3. Wilbert Sumia anatuarifu zaidi.
Ni mtaji wa parachichi. Naendeleaga kuuza, alishanikakisha. Unaona? Leo hii Mungu amenijalia, asante.
Ni mkazi wa kijiji cha Miangalua akionyesha matumaini baada ya timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kutatua mgogoro wake uliosababisha kupoteza matumaini baada ya kijana kumdhulumu mtaji wa parachichi. Licha ya juhudi za kupeleka shtaka lake katika serikali za mitaa hakuweza kufanikiwa.
Na bibi pokea.
Nashukuru Mama Samia, hii hela ilikuwa imeshapotea. Namshukuru Mama Samia kwa kuweza kutuma tume yake hii, imenisaidia kisheria. Nilikuwa nikimdai, alikuwa ameshanidhulumu huyu kijana kwa muda wa miaka 3, lakini imekuja kunisaidia. Namuombea Mungu amzidishie maisha katika kazi yake.
Nimemlipa huyu mama kwa hela ambayo amekaa nayo kwa miaka 3, 20,000.
Gaudensia Mdaki ni wakili na mratibu wa kampeni hii katika wilaya ya Sumbawanga. Amesema baada ya kumpokea bibi huyu wameshughulikia na tatizo lake limeisha.
Leo tumekutana na mkasa ambao kuna mama mmoja ambaye ni bibi anamdai kijana ambaye amekaa na hela yake aliyokuwa amemuuzia mahindi kwa muda wa miaka 3. Lakini leo tumeweza kuwapatanisha, huyu bibi ameweza kupewa hela yake na bibi amefurahi sana na ametoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuileta timu hii na kuweza kumsaidia. Leo sana kweli.
Nimefurahi. Yaani nilikuwa nina dukuduku moyoni. Nilikuwa najiuliza hata nikaa najiwekea matarishi fulani ndani ya mwili wangu. Nikaa na pressure.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Wilbrod Sumia na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Wilbert Sumia kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Mluli Mahendela amewakumbusha watumishi wa umma kutoka wakala, taasisi na mashirika ya umma chini wanaosimamia malalamiko kwenye maeneo yao ya kazi kuweka kipaumbele kwenye misingi ya weledi na uadilifu katika kushughulikia nidhamu, malalamiko, rufaa na kero za watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Clement Sanga ana undani na taarifa hii.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Mluli Mahendela amesema mtumishi wa umma yoyote ambaye anashindwa kutimiza wajibu wake katika eneo na kazi aliyopewa ina tafsiri ya moja kwa moja na utovu wa nidhamu, hali ambayo imekuwa ikileta mlundikano mkubwa wa majukumu kwa mamlaka za juu yake.
Napenda kusisitiza kwamba mnaposhindwa kutekeleza wajibu wenu ipasavyo kwenye ofisi zenu ama ofisi zetu, inasababisha kazi hizo ziletwe kwa viongozi wa juu akiwemo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ili wafanye kazi hizo kwa niaba yenu au kwa niaba yetu. Huu ni ukiukwaji wa sheria na ni utovu wa nidhamu ambao hauvumiliki.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, katibu tawala ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa Doris Kalasa amesema mafunzo hayo yamekuja katika muda sahihi na kwa watu sahihi.
Mafunzo haya ni nafasi sahihi ya kuelimishana, kukumbushana, kuelekezana na kuhimizana uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili mema katika masuala mbalimbali ya utumishi.
Idara ya Utawala wa Utumishi wa Umma na Malalamiko katika siku 4 zijazo imelenga kukumbushana na kueleweshana, na naamini hadi mafunzo yatakapokamilika wote tutatoka na uelewa mmoja na yale yatakayokuwa yamewasilishwa na kujadiliwa kwa pamoja.
Ni upi mtazamo na matarajio ya mafunzo hayo kwa washiriki?
Mafunzo haya yatatusaidia zaidi katika kuongeza ufanisi, kwa maana ya kwamba tutafahamu kwa kina sheria, uzingatiaji wa sheria za utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba sheria mama ya utumishi wa umma.
Ni mafunzo kwa watumishi wa umma kutoka taasisi, wakala na mashirika mbalimbali ya umma. Lengo kuu haswa ni kuondosha malalamiko na kero ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo wakati wa utendaji wao wa kazi. Clement Sanga, Channel 10 Plus, Iringa.
Naam, shukrani sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Tukielekea huko nchini Somalia, zaidi ya wapiganaji 40 wa kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wameuawa katika operation ya jeshi la taifa la Somalia na ushirikiano na washirika wa kimataifa. Television ya taifa nchini Somalia imesema kupitia mtandao wa kijamii wa X kwamba zaidi ya wanachama 40 wa kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wameuawa katika eneo la Biaked lililopo katika jimbo la Hirshabelle. Taarifa hiyo imeongeza kwamba bado jeshi la Somalia na ushirika wake wa kimataifa wanaendelea na operation hiyo. Somalia imekuwa ikiratibu operation mbalimbali za kuwadhibiti wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi mara kwa mara nchini Somalia. Na mtazamaji, tukiendelea kuangalia taarifa yetu ya habari, na sasa tuangazie huko mji kasoro bahari Morogoro. Zaidi wananchi 140,000 wanatarajiwa kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ikiwa ni maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku vijana wakitakiwa kutumia fursa hiyo ili kutimiza haki yao ya kikatiba na kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka huko Morogoro inatueleza zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamidu Shaka ametoa wito huo wakati akikagua vituo 421 vya kuandikisha wapiga kura, akihimiza wananchi kujitokeza kwa wingi, huku akieleza vigezo vya uandikishaji ikiwemo umri wa miaka 18 na zaidi, uraia wa Tanzania pamoja na kutokuwa na pingamizi lolote la kisheria.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ukiangalia takwimu zile kwa asilimia karibia 70, kuna muonekano wa kwamba vijana hao zoezi hili litawagusa zaidi. Lakini sio hao tu, hata wale ambao nao pia wanakuja kuhamisha taarifa zao, lakini wanaokuja kufanya masahihisho, kwa maana kama kuna makoseo katika kadi zao, lakini vile vile kufuta taarifa za wapiga kura ambao hawastahiki, kwa wale ambao wamefariki na ambao pengine kwa bahati mbaya wako kizuizini, kwa maana kwamba wako jela na mpaka muda wa uchaguzi utakapofika watakuwa hawajatoka, basi pia kuna hiyo nafasi ya kufanya mapitio na kufuta hizo taarifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Beatrice Mwinuka amebainisha kuwa zoezi hilo linaendelea kwa utaratibu mzuri, huku afisa uchaguzi wa wilaya Betrei Luega amesisitiza kuwa siku 7 za uandikishaji ni fursa muhimu kwa wananchi kuhakikisha wanatimiza haki yao ya kikatiba.
Lakini pia ni wasii wale ambao hawajawahi kuandikishwa. Kumekuwa na maswali ya kwamba tukienda tunaulizwa nini. Ni taarifa za kawaida. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana wale wote ambao hawajajiandikisha waje sasa kujiandikisha. Hakuna mambo magumu, hakuna maswali magumu, ni taarifa zako tu ambazo unatakiwa kuzitoa ili ziweze kuandikwa kwenye daftari la kudumu.
Sasa niwaombe na kuwasihi sana wana Kilosa kwamba zoezi hili lina muda maalum. Leo limeanza, tarehe 7 litakuwa linakamilika. Hakutakuwa na muda mwingine wa nyongeza. Kwa hiyo ni vizuri tukaambizana mtu mmoja na mtu mwingine ili hatimaye wote tuweze kufika na hatimaye kuweza kujiandikisha ili tusipoteze haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi ambao tunawataka.
Uandikishaji unaendelea katika vituo 421 vilivyotengwa wilayani Kilosa, huku mamlaka zikiendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuhakikisha wanajisajili kwa wakati. Jimmy Mengele, Morogoro.
Na mtazamaji, huko Manyara, mkuu wa wilaya Simanjiro mkoani Manyara amewataka wananchi kujiandaa kutumia mvua zinazotarajiwa kunyesha mwanzoni mwa mwezi huu kupanda mazao kuendana na mvua hizo na kuepuka kuchelewa, hali inaweza kuhatarisha usalama wa chakula wilayani hapo kutokana na utabiri wa hali ya hewa kueleza upungufu wa mvua kwa mwaka huu na zitakazonyesha huenda zikachukua muda mfupi. Ripoti ya mwandishi wetu Elia Kimani ana ripoti zaidi.
Wa chakula umekuwa mashaka wilayani Simanjiro kuelekea kipindi cha mavuno kutokana na kiangazi kikali kilichopelekea kunyauka kwa mazao shambani, hali inayopelekewa na mvua chache za vuli. Akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, mkuu wa wilaya Faki Ludandala amekumbusha umuhimu wa wananchi kutumia mvua zinazotarajiwa kunyesha mwezi huu kupanda mazao badala ya kuendelea kusubiri.
Natoa wito kwa wananchi wetu wanaotegemea kilimo kwamba mvua za kwanza ziwe mvua za kupandia na sio mvua za kulima au kusubiri, kwa sababu itakuwa ndio kete ya mwisho kwa Maana ya kuwa na uhakika wa usalama wa chakula wilayani kwetu.
Kupitia kikao hiki, Lulandala pia amewataka wafugaji na wakulima kila upande kuheshimu maeneo yanayogusa uchumi wa upande mwingine, kuepuka migogoro ya ardhi isiyo lazima, huku wenyeviti wa vitongoji na watendaji wa vijiji wakidaiwa kusababisha migogoro hiyo.
Kila mmoja akiheshimu eneo ambalo linapelekea mafanikio ya shughuli ya mwenzake, wananchi wetu, lakini na ninyi viongozi, kwamba tunapokuwa tuna migogoro tusijielekeze kutafuta nani bingwa, tujielekeze kutafuta watu wetu waridhiane ili waendelee kukaa kwa amani, kwa mapendano na ushirikiano.
Lakini la vitongoji na vijiji ni kweli imezua hii biashara, na nilikuwa nataka jana nimwelekeze mwanasheria wa halmashauri na mkurugenzi kwamba sasa mikataba ya ardhi ya Simanjiro inayoandikwa Arusha, na wakati Simanjiro na machinery yote ambayo sisi tunaweza kuona kwamba hili ni la halali, sio la halali, ikome.
Baraza hili pia limeelezwa kuwa serikali imekwisha fikisha huduma ya umeme vijiji vyote 56 vya wilaya ya Simanjiro na vitongoji 121 vimenufaika, huku 157 vikiwa kwenye mchakato wa kufanikiwa huduma hiyo. Kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani.
Wenyeviti wanaozunguka katika mapori ya akiba Ikorongo Grumeti wameahidi kushirikiana na serikali kuhakikisha wanatokomeza vitendo haramu vya ujangili katika maeneo hayo ya hifadhi kutokana na utekelezaji wa miradi wanayonufaika nayo kutokana na uhifadhi. Musa Makali anaripoti kutoka huko Mara.
Kila ifikapo Machi 3 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanyamapori duniani, ambapo kwa mkoa wa Mara unanufaika na uwepo wa hifadhi ya taifa Serengeti pamoja na mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti. Viongozi wa vijiji wanaoishi kando mwa mapori haya wanasema watahusika moja kwa moja katika jitihada za kulinda wanyamapori badala ya kuiachia serikali na Grumeti pekee.
Tunaona maendeleo ya elimu, kujenga mashule sekondari na primary. Tunaona inavyojenga mabarabara. Kwa fursa hiyo tunahitaji kulinda wanyama kwa kushirikiana na serikali na sisi wananchi tunaoishi vijijini, kudhibiti uwindaji usiendelee kuwepo kwa ajili ya faida ya kwetu sisi.
Zile fedha zinazotokana na vitalu hivi ambazo zinatokana na swala labda la uwindaji au swala la utalii, zinapokuwa zimefika kwenye halmashauri zetu, wahakikishe kwamba zimefikia vijiji husika, ili wananchi wale wanaolinda wanyama hawa waweze kuona umuhimu wa kuhifadhi wale wanyama.
Tumeona juhudi kubwa zikifanyika, juhudi za kusaidia mpaka madawati katika vijiji vyetu na vitu. Bila uhifadhi na bila hii kampuni kuhifadhi hapa, tungekuwa na maisha magumu.
Kauli hii ya wenyeviti ni ishara tosha kuwa elimu inayotolewa imeanza kuleta matunda na manufaa yanaonekana. Na David Mwakipesile ni meneja idara ya mahusiano ya Grumeti Fund, hili analithibitisha.
Wajibu mkuu wa jamii wakiongozwa na serikali za vijiji wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanyama hawa ambao wako katika maeneo ambao wanapakana nayo wanaendelea kuwa salama kwa kuwatunza katika kushiriki kwenye juhudi za kupambana na wahalifu wa hifadhi ili wananchi waone faida ya kuwa na wanyamapori.
Pata ushirikiano mkubwa sana na viongozi wa vijiji, kwani wamekuwa ni mstari wa mbele hasa panapotokea changamoto yote ya wanyamapori wakali na uharibifu, wanatoa taarifa. Lakini pia hususan pia katika swala la ujangili wameonyesha ushirikiano mkubwa sana, na ndio maana hali ya ujangili imekuwa imepungua.
Uwepo wa fensi utasaidia kuimarisha usalama baina ya wanyama pamoja na binadamu.
Tumeona kabla hawajaweka fensi shida zimekuwepo nyingi sana. Wana vijiji vyetu wameuawa na tembo, lakini kampuni ikipitisha fensi hizo changamoto tunaweza kuzimaliza.
Jina langu ni Musa Makari na hii ni Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Musa Makali kutoka huko mkoani Mara, na ndivyo ambavyo anatupa wasaa kwenda kuungana na Winga Tele za Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Baki nasi, hii ni Channel 10 Plus, nami ni Lulu Ali.
Na
Swadata kabisa. Shukrani Lulu Ali. Ni ule wasaa mwana michezo, tukadunde dunde viwanjani kufahamishana mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri kunako viunga tofauti tofauti, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Teleza Witness Ngalawa. Na moja kwa moja naanza kitaifa, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na wadau mbalimbali wa kibenki katika kukuza soka la Tanzania kupitia udhamini wa fedha za vitendea kazi kwa vilabu vya soka hapa nchini. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa pongezi hizo wakati wa uzinduzi wa huduma ya kidigiti ya malipo ya NBC Kiganjani ambayo itarahisisha Watanzania kufanya malipo mbalimbali, ambapo amesema kuwa uwepo wa udhamini mkubwa kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi imeendelea kuwa bora ambapo kwa sasa ipo nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, huku wakiwataka kuongeza udhamini zaidi ili iweze kuwa ligi nambari 1 kwa ubora Afrika.
Maendeleo haya ya mpira wa miguu yametokana na uhakika wa udhamini. Rais Karia anajua shirikisho limeyumba muda mrefu kwa kuwa na udhamini mdogo usiokuwa na tija. Nyie mmekuja na udhamini mkubwa wenye tija unaowezesha shirikisho kuweza kupanga mipango yake. Na leo Tanzania kwa soka tumeanza kupokea wageni kutoka Afrika Magharibi. Baada ya muda mfupi watakuja weupe kuja kucheza hapa. Sasa swala klabu moja moja kuidhamini, endelea. Ulianza na KMC ukapeleka basi, ukapeleka basi lingine Singida, alafu unapeleka basi wapi? Na Mungu naye anasubiri basi kutoka NBC. Kwa hiyo endelea na hayo.
Zile VAR tayari zipo Tanzania hapa hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ulienda kukagua na kuzindua, ziko hapa hapa nchini, na mafunzo nimeona kwenye vichwa vya habari wameshafanya, wanaendelea kufanya. Basi wawaombe viongozi wao wa masuala ya mpira waruhusu zianze kutumika tarehe 8 hii hii, kwa sababu tumechoka vilio. Tunataka anayefungwa afungwe na anayeshinda ashinde.
Upande wa wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Bara wakieleza mafanikio yao kupitia soka na kuahidi kuendelea kuunga mkono serikali katika sekta ya michezo. Esther Mtebe, michezo.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema ameridhishwa na hatua zilizofikiwa kwenye mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu ambapo tayari umefikia asilimia 28 ya ujenzi, ambazo ni asilimia 3 zaidi ya kile kilichokusudiwa kwa wakati huu wa miezi 7 tangu kuanza kwa ujenzi huo. Kabudi amesema hayo alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo ambao umejengwa katika kata ya Olmoti jijini Arusha, ambapo uwanja huo unatarajiwa kutumika katika mashindano ya AFCON mwaka 2027. Hebu tukajue nini ambacho amekizungumza.
Na kazi iliyofanywa mpaka sasa, ujenzi wa nguzo 574 ambazo zitabeba uwanja huu unaendelea na nimeona zinakwenda tayari. Wamekushaanza kujenga viti kwa ajili ya sakafu ya kwanza, kwa sababu uwanja huu utakuwa na sakafu 4. Kazi inakwenda na inaridhisha. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mashindano ya AFCON yako mwaka 2027 na sisi tumeshawathibitishia watu wote wa Afrika kwamba ifikapo tarehe hiyo tutakuwa tayari tumekamilisha ujenzi wa uwanja huu. Jingine ambalo limenivutia ni kwamba uwanja huu mpaka sasa umetoa ajira kwa Watanzania 1262, na katika watumishi wote wanaofanya kazi hiyo wengi ni Watanzania, Wachina wako 56 tu. Lakini jambo jingine ambalo nimevutiwa nalo ni kwamba mkandarasi huyu, kampuni ya CRG China, imetoa kandarasi ndogo ndogo kwa makampuni 14 ya Watanzania ambayo yanafanya kazi katika eneo hili. Ni imani yetu hao Watanzania siku za usoni watatusaidia sana, hasa katika swala zima la usimamizi na ukarabati wa viwanja. Huu ni uwekezaji mkubwa sana wa zaidi ya bilioni 350. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba baada ya stadium hii kukamilika au uwanja kukamilika, tunaendelea kuutunza na kuutumia.
Kutoka mkoani Njombe, katika kukuza maendeleo ya soka wilayani Wanging'ombe, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Wanging'ombe Wangidifa mkoani Njombe Wamemchagua Abubakar Aziz kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 4. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Michael Patrick.
Uchaguzi wa mkutano mkuu umefanyika wilayani Wanging'ombe ikiwa ni hatua nyingine ya kumchagua mwenyekiti atakayesaidia kukuza soka pamoja na kuleta umoja kwenye sekta ya michezo wilayani humo, ambapo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo Harid Kapela amemtangaza Abubakar Azizi kuwa mwenyekiti wa chama hicho baada ya kupigiwa kura za ndio 32 kati ya 33.
Jumla ya kura zilizopigwa ni kura 33. Kura za hapana ni kura 1. Kura za ndio ni kura 32. Kwa mamlaka niliyopewa, naomba kumtangaza ndugu Abubakari Azizi kuwa ndio mwenyekiti wa shirikisho la mpira ngazi ya wilaya ya Wanging'ombe.
Kufuatia matokeo hayo, kwa upande wake mwenyekiti mteule Abubakar Azizi akizungumza baada ya kutangazwa amesema matarajio yake katika kuendeleza soka wilayani humo.
Kisha kwamba tunasogea kutoka pale ambapo tupo kwenda mbele, lakini kubwa zaidi ni kwamba serikali wameweka mpango na kuna mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo pale Soriwaya. Kwa tunategemea sana na tunapenda serikali watimize kile ambacho wanakusudia kukifanya kwa wakati, ili mpira wa Wanging'ombe uweze kuchezwa na uweze kusogea.
Awali mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Zakaria Mwansasu akitoa salamu za serikali kwenye uchaguzi huo amesema
tutakwenda kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaimarisha na kujenga umoja wetu wa michezo wa mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Wanging'ombe.
Wamepata watu sahihi ambao watawasaidia kwenye wilaya, lakini pia sisi kama mkoa tunanufaika kutoka kwao, kwa sababu inakuwa tumeongeza nguvu ya vijana walio wengi na mambo yetu mengi ya kimpira yanaweza kaenda na ni wawakilishi halali.
Kutoka wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, Michael Patrick.
Namna hivyo Michael Patrick kuhusiana na chama cha soka Wanging'ombe mkoani Njombe ndiyo inaweka utuo upande wa viwanjani kitaifa, na sasa ule wasaa wa viwanjani kimataifa, na moja kwa moja tunaungana na mwanamichezo wetu kufahamu yapi ambayo yamejiri kimataifa.
Nyota wa LA Lakers Luka Doncic amefunga pointi 29 huku Lakers wakiendeleza ubora wao kwa ushindi wa vikapu 108-102 dhidi ya Los Angeles Clippers. Mlinzi huyo pia aliandikisha rebound 6 na assist 9 kwa Lakers ambao wameshinda mchezo wao wa sita mfululizo. Doncic ambaye alijiunga na LA Lakers kutoka Dallas Mavericks kama sehemu ya biashara ya pande tatu mwezi uliopita, amefunga angalau pointi 20 katika michezo minne kati ya mitano iliyopita. LeBron James alifunga pointi 17 na kutoa pasi 9 za mabao huku Dalton Knecht akiongeza pointi 19 nje ya benchi la Lakers katika uwanja wa Crypto.com Arena. Kawhi Leonard alifunga pointi 33 ikiwa ndio kiwango chake cha juu zaidi msimu huu kwa Clippers ambao wamepoteza mechi 5 kati ya 6 zilizopita. Ushindi huo umewainua Lakers hadi nafasi ya pili katika ukanda wa magharibi huku Clippers wakisalia nafasi ya 6 katika timu zinazotarajia kucheza mtoano. Na huko nchini Mexico, nahodha wa zamani wa Real Madrid Sergio Ramos amefunga bao lake la kwanza akiwa na klabu ya Monterrey wakati timu hiyo ya Mexico ikiilaza Santos Laguna mabao 4-2 kwenye uwanja wa Estadio BBVA. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 alijiunga na timu hiyo inayoshiriki ligi ya Mexico Liga MX mwezi Februari baada ya kuondoka katika klabu yake ya utotoni Sevilla mwishoni mwa msimu wa 2023-2024. Ramos, mshindi wa kombe la dunia akiwa na Uhispania mwaka 2010, aliunganisha kwa kichwa mpira wa kona na kuifanya timu yake kuwa mbele kwa mabao 2-1. Lilikuwa bao lake la 120 katika maisha yake ya kusakata kabumbu, akiwa ameifungia Real Madrid mabao 101, mabao 6 akiwa na Paris Saint-Germain na 7 akiwa na Sevilla. Ushindi huo uliisaidia Monterrey kupanda hadi nafasi ya 9 kwenye jedwali, alama 11 nyuma ya viongozi wa ligi Leon. Salum Pelembo, Kimataifa.
Namna hivyo mwana michezo wetu Salum Pelembo ametupitisha kujua yapi ambayo yamejiri viwanjani katika anga la kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani kunani, moja kwa moja tunaungana na msimulizi wetu kufahamu yaliyojiri usiku wa tuzo za Oscar mwaka 2025. Filamu gani ambazo zimeibuka kidedea?
No Other Land, filamu kuhusu Israel inavyowatumia Wapalestina katika ardhi yao, imeweza shinda tunzo ya Oscar. Waongozaji wa filamu hiyo ambayo ni wanaharakati wa Kipalestina Basel Adra, Na mwandishi wa habari wa Israel Yuval Abraham wametumia miaka 5 kutengeneza filamu hiyo inayoonyesha wanajeshi wa Israel wakibomoa nyumba na kuwafurusha Wapalestina ili kuunda uwanja wa mafunzo ya kijeshi na kuruhusu makazi ya walowezi ya Kiyahudi kwenye jamii za Wapalestina. No Other Land inaonyesha ukweli mchungu ambao tumekuwa tukivumilia kwa miongo kadhaa na tunatoa wito kwa ulimwengu kuchukua hatua za dhati kukomesha dhuluma kwa watu wa Palestina, amesema Adra wakati akiwa jukwaani. Waziri wa utamaduni wa Israel Mike Zohar amesema ushindi wa filamu hiyo ni wakati wa kusikitisha kwa sinema kwa sababu inaeleza kile alichosema ni mtazamo potofu juu ya Israel. Licha ya kushinda tunzo hiyo ambayo ni kubwa barani Ulaya na Marekani, filamu hiyo bado haijapata wasambazaji huko Marekani. Alipoulizwa kwa nini anafikiri wasambazaji wa Kimarekani wameipuuzia filamu hiyo, Abraham amesema, "Ninaamini ni kwa sababu za kisiasa." Kadhalika, filamu ya Anora inayosimulia hadithi ya mdada aliyejiuza mwili huko New York na kupata nafasi ya maisha mapya baada ya kumuoa mteja wake tajiri kutoka Urusi imeshinda tunzo 5 za Oscar ikiwemo picha bora. Mwigizaji mkuu wa filamu hiyo Mikey Madison ameshinda tunzo ya mwigizaji bora wa kike, huku filamu hiyo pia ikitwaa tunzo za mwongozaji bora kwa Sean Baker, uandishi bora wa filamu asili na uhariri bora. Filamu hiyo ilitengenezwa kwa bajeti ya dola milioni 6, imeshinda katika mbio kali za Oscar zilizojumuisha filamu kama Conclave, The Brutalist na The Wicked.
Naam, na hivyo msimulizi wetu ametufahamisha kutujuza kwa uchache yale ambayo yalijiri katika usiku wa tuzo huko Washington, Marekani. Na ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa siku nzima ya leo. Kumbuka mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Naam, namna hiyo Winga Teleza Witness Ngalawa anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, nikukumbushe katika upande wa habari ya kutazama leo ulikuwa nami Lulu Hali, nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama Channel Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share, bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine uwe na usiku mwema. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubarak.